Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zote huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz na vazi lake lile aliyoshutia kwenye video ya Yoka ambayo amemshirikisha Mbosso Khan Mshedede Muhindi wa Kusini bana. Vazi lake limekuwa trending sana na kufanya wadada wengi kuanza kulishona. Na sasa inavyosemekana ni kwamba linapatikana dukani. Kama kuna mdada mmoja hapa ameposti picha yake na kusema ya kwamba kumekucha mtaani. Watu walianza kusema kumekucha mtaani baada ya vazi hilo bana kuonekana mtaani, na watu wameanza kuzungumza mambo mengi kuwa bana amefanya haya mabegi ya Shangazi Kaja yamepanda bei sana. Lakini wengine walisema Diamond ni mfano wa kuigwa, Diamond ni kivutio Tanzania. Yani Diamond ni mmoja wa wasanii ambao ni kivutio Tanzania baada ya kushare picha hiyo bana akiwa amevaa hiyo nguo ambayo ni ya kushona, ni ya Shangazi Kaja. Lakini kuna mdada hapa mwingine naye amedesign na kuzungumza ya kwamba vazi hili ni zuri sana kulivaa. Lakini wana wadau walikuja wakaanza kuzungumza ya kwao na kusema ya kwamba kumekucha mtaani, mavazi haya sasa yanapatikana dukani rasmi, mavazi haya yanapatikana dukani. Lakini na mimi nikaona bana nisiwe mchoyo hapo, acha nikusogezee wadau wamezungumza nini kuhusiana na vazi hilo bana. Huyu hapa alikuja akasema watu wanavaa kitambo sana, sema kavaa maarufu. Watu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huu ndio uchizi, anataka atrendi kwa hapo kachemka, sio ubunifu ni utalii. Haya Baba Levo na H Baba, vaeni watoto wenu wawakimbie muonekane machizi, kumbe kazi jamani. Du! Baba Levo bana, hebu vaeni na nyie watoto wenu wawakimbie muonekane machizi, kumbe ni kazi. Lakini huyu dada mbona kavaa kitambo jamani, hii picha haifai. Lakini huyu hapa alikuja, hatimaye vazi la Diamond tayari linapatikana madukani. Hatimaye vazi la Diamond Platnumz hatimaye linapatikana madukani, liko on fire. Imeshika trending bana. Lakini huyu hapa du, fashion tayari zishaanza. Du, fashion tayari zishaanza, watu hawapitwi. Huyu hapa alisema watu hawapitwi. Lakini huyu hapa ni nini sasa? In Diamond Platnumz bana. Lakini huyu dunia inaenda kasi sana. Dunia inaenda kasi sana. Huyu alikuja akazungumza yake akasema ya kwamba naomba hizi Shangazi Kaja zipande bei tafadhali. Anaomba hizi Shangazi Kaja zipande bei tafadhali. Lakini huyu alikuja my nursing to come, Simba is the king of fashion. My nursing to come, Simba is the king of fashion. Lakini huyu hapo uwe Diamond atakwambia nini? Diamond atakwambia nini? Lakini huyu alikuja akasema hiyo ni kawaida, kwani wewe ujui Mondi ni mfano wa kuigwa? Hilo ni swala la kawaida sana kwa Diamond, kwani wewe hujui kama Diamond ni mfano wa kuigwa? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba unajua nani kaanza kuvaa hapo? Unajua nani kaanza kuvaa hapo? Lakini Diamond kaiga huyo dada, Diamond kamuiga huyo dada, kavaa kitambi sasa, kitambo sana, hadi masweta, hadi kuna masweta yake. Shangazi Kaja. Tatua bongo, niache kidogo nipokee simu. Lakini hapa kitaalamu inaitwa ukiinama niache, ukiinuka nicheke. Ukiinama niache, ukiinuka nicheke. Kitaalamu hiyo nguo inaitwa hivyo. Huyo ndo Simba bwana, watu walivaa vijiko lakini wapi? Huyo ndo Simba bana, watu walivaa vijiko lakini wapi? Diamond hajawahi kuacha mtu salama. Diamond hajawahi kuacha mtu salama. Ni fire Simba on deep in dream. Big up though. Unaona, lakini huyu alikuja akacheka na akasema nataka shangazi huyu ubunifu atoe katolewa wapi bana Diamond? Namtaka huyu shangazi bana atuambie Ubunifu katolea wapi bana? Wapi? Umekopi wapi? Umefikiria nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema ukisikia Mungu sio Asumani basi Asumani mwenyewe ndo huyu sasa. Lakini huyu hapa ndo maana halisia ya kioo cha jamii. Ndo maana halisia ya kioo cha jamii. Siku hizi bila men huwezi kupata ushawishi. Mwacheni Diamond wetu bana. Lakini huyu hapa shangazi kaja zimepanda bei, shangazi kaja zimepanda bei. Lakini huyu hapa alikuja akasema, Margaret alisema hizo nguo zinapatikana dukani kwetu. Hizo nguo zinapatikana dukani kwetu. Kwa mawasiliano zaidi ni follow mimi Margaret, ili upate nguo za aina zote, watoto wakubwa, umri wote, aina zote, zipo katika duka bana la Margaret. Lakini huyu hapa Lomi Johnson, aliweka fire na kuweka emoji za kulia, anaonekana kama amefurahi sana mpaka akaamua kulia. Je, wewe mpenzi msikilizaji wa Safi Online unalionaje hilo vazi? Ubunifu wa hilo vazi alifikiria nini? Aliwaza nini? Hebu weka komenti yako hapo chini. Je, liendelee kuuzwa madukani au la hasha liishie hapo kwa sababu watatupandishia mabegi yetu ya shangazi kaja bana. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasub channel yetu, hebu naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele guse mara moja tu, utajihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.